Haya yao amekuwa mzee huyu hapa naye live, endeleeni na majungu yenu. Lakini Mungu ndo anajua kila kitu. Na duniani hatuko peke yetu, wengi mnafanya mifumo. Na mzee hajakuwa na baya. Anahadisia mimi kama ninavyomsemaga Isa. Huyu Isa dalali ana wanawake wanne sita, ni vitu vya kawaida. Lakini nyewe mlivyorudisha, mmerudisha kimifumo mingine. Lakini Mungu atakuonyesheni. Sawa? Mungu atakulipieni. Muendelee na maisha. Mzee watu yupo. Mzee watu huyu ana watu. Sawa? Duniani watu si pesa. Huyu mzee tayari kashabarikiwa na Mwenyezi Mungu. Njoo duniani uongeze viumbe. Lakini mnajitahidi kumpiga mawe mengi, na siku zote mtu wenye matunda ndio unapigwa mawe. Mzee atazidi kudumu na atazidi kuwepo. Na nyie bila mzee mjua mjachangamka. Mnaongea kweli wasomi vichogo nyie. Bila mzee nyie mnachangamka. Bila mzee nyie mnafanya shughuli zenu. Acheni bwana. Dunia tambara bovu, dunia tunapita tu. Kweli nimeamini bora umfadhili mbuzi kuliko binadamu atakuuza. Niambie chemeni. Niambie mzee wangu.
Nafurahi leo nimekuja kutembelea.
Uje kutembelea umemwona mwanga huyu.
Ah, huyu ndugu yangu.
Leo mimi nilikuwa nakwambia Manara anakaa mtaa wewe mbishi, umeona?
Ah,
Mwangalie huyu mzee ana nyumba nyingi, usi mfalme bwana. Usishangae akakuvua majumba yako unaonunua kwa milioni 80 100. Mzee ana mzigo wewe. Mjuzi tu alikuwa Italy, Roma, anatufahamisha kuhusu Roma. Nani kaenda? Nyie wa Mbeya, nani alienda Roma? Kaenda Roma kakaa siku 10 karudi. Huyu mzee mumwezi, huyu downtown kitambo, huyu mkongwe, huyu Albabu Jibrilu wa shamba nyinyi. Huyu Jibrilu wa shamba nyinyi. Na maneno yenu ndio anazidi kumuongoza mzee. Sogea wewe mshamba mchawi. Nimekuunganisha na mzee alafu baadaye unaona naunganisha na watu muhimu. Baadaye Doto unaona mzee ulikuwa msogelei, mimi ndo nakuunganisha.
Huyu si mwalimu wangu wa madrasa.
Maana angalia unajipelekeza kwa mzee.
ah kweli.
Kweli mzee amefundisha chuo?
Eh.
Sasa ndio hiyo.
Sema kia Mungu.
Walai.
Ha?
Huyu ndugu yangu.
Kweli?
Wewe kataa, endelea.
Unaona, kumbe kasoma chuo na watu wa chuo ndio wanafuga majini. Umesoma chuo lakini huna huruma na dunia. Jamani, labda niko
Lakini kweli Isa ndo alokunyanyua kuku.
acha mimi ndo nimemnyamzia, unajua kila kitu bwana.
Eh.
Mzee kama mimi niko naye huyu atanipeleka wapi? Kama mimi niko naye huyu kweli anaweza kuninyanyua?
Lakini naona natamba kwamba eh.
Ana lolote. Si unajua binadamu kuonyesha njia. Kwani wewe hata wabaya ulikuwa nao na unaonyesha njia. Leo wanatugeuka. Kwa hiyo kumshukuru Mungu, tutaletewa wengine wema. Na bila maneno dunia ijaa dunia. Sawa? Maneno yenu kwanza ndio yanatufanya sisi tuongoze mbele na atuonyeshe njia njema. Nyie endeleeni. Tushajua tuishi vipi na nyie viumbe. Tulikotoka huko kukubwa kuliko sasa hivi. Yaani nyie kama mnarudia. Watu wametoka nyuma huko kwenye mambo ya chama mpira, itakuwa mambo ya maneno ya kurelax. Nyie vipi bwana? Hii dunia. Chairman, ongea.
Tumwachie Mungu.
Au sio?
Yaani huyo ndo hakimu wa kweli.
Au sio? Nenda kuokota kwa mzee wangu wa shamba, ni wasomi hai.
Isa.
Mzee leo naye live.
Asante ndugu yangu, asante.
Kijana wako
Ah,
Karibu mzee, ngoja
nenda
lazima waokote
nifungulie mlango mzee wangu.
siawezi.
maokoto.
Njoo mzee wangu, njoo mzee wangu. Wewe sogea wewe msanii.
Eh? Sogea gari mbele.
Sogea, sogea gari mbele. Ah, mjomba vipi? Sema, ubarikiwe sana kukuletea mzee wangu.
Eh bana, hii kilo vya Isa anachukua bwana.
Ubarikiwe sana. Wiki hii unachukua? Haya, mzee anachukua hii. Mzee kaja anachukua hii sasa.